Kwa hiyo basi ni yapi ambayo naweza tukamalizia nayo kuhusiana na hawa madada zetu na kaka zetu? La mwisho mwisho basi.
Okay. Okay, tunaenda kwa ajili ya wanaume.
Ndio.
Naambia vijana wetu, hasa wa vijana wetu kutoka Afrika.
Ndio.
Kuoa mwanamke si uende kuangalia sura. Kuoa mwanamke si uende kuangalia sijue ana amenawili vizuri, kwao ni matajiri ni nini? Hapana. Angalia tabia na mwenendo, ha? Ili ukaishi naye vizuri nyumbani. Ukienda kumuoa mwanamke kwa ajili ya sura, kesho kesho kutwa huko nyumbani, hiyo sura hiyo si kitu, haitakusaidia kitu. Hiyo ndio kifupi tu ambayo nawaambia wa vijana wetu tu.
Kuna mzee mmoja nilikuwa nikiongea naye hapa hapa Lancaster, akasema kwamba ile suti nyeupe ya mzee aliyokuwa anaivaa ni pesa ndogo sana, kama kiasi cha dola 500.
Unajua mdomo ni mwepesi kwa kuzungumza, lakini kutimiza, ha? Mdomo ni mwepesi kwa kuzungumza, lakini kutimiza inakuwa ni shida.
Na imetengenezwa wapi? Hapa hapa Lancaster au wapi?
Hapana. Ile imetoka Oman.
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 Oman ndo wapi? Unajua mimi mgeni.
Ni nchi za watu huko.
Uarabuni huko.
Nchi za watu huko. Nchi za wenye kujua kuvaa.
Upo fresh sana.
So unajua kama tuko Amerika. Amerika kweli ni mtu utajiri, lakini nchi ya Amerika mambo ya kuvaa hakuna. Ni watu ambao wamezoea kuvaa majinsi.
Kwa hiyo unapowapigia
Mimi ni Mkongomani. Ni Mkongomani na ni mtu ambao nilimilikiwa na watu wa Ufaransa. Na ulimwenguni mzima watu ambao wanajua kuvaa, ha? Ni Wafaransa.
ni Wafaransa.
Sasa Afrika wa kwanza kujua kuvaa ni Wakongomani. Yaani mimi niko Mkongomani, nimejifunza kuvaa kutoka Ufaransa na hao Wafaransa ndio wametumiliki sisi, na ndio maana hata na mimi navaa.
Na ndio maana kwenye dimbwi lile la maji kule Harrisburg niliona wazungu wanakuangalia angalia wanacheki mzee vipi?
Ni lazima waliona nimealikwa kule katika sherehe ile, wazungu walijua maana ya kunialika kwenda kule na wanajua huyo ni nani.
Ndio. Tarehe 4 Julai mwaka kesho tena nafasi inaweza ikapatikana ya kuweza.
Inaweza ikapatikana ikiwa kama nitakuwa katika ukaribu hapa, lakini nitakuwa nimeshatoka.
Unaelekea wapi?
No question.
Tuambie, au umeshakuwa na mji kwenye sayari ya Mars?
Nyewe wenyewe mtajua tu.
Ndio.
Mtajua tu kwa sababu nikiangalia mazingira hayafanani mimi hapana.
Hayakufanani wewe.
Hayafanani hapana.
Na wewe na haya mazingira muendane.
Hatuendani. Nimeangalia.
Kwa hiyo yanaendana na kina nani? Kama mimi.
Hapana. Mazingira tu yanaendana na wale watu ambao wanaridhika na mazingira. Lakini mimi binafsi siriziki na mazingira.
Kwa hiyo tuseme ya kwamba mwaka huu ndo mwaka wa mwisho kuwa na mzee hapa.
Hapana. Yote ni mipango ya Mungu.
Ondoke na familia au mzee umeshakuwa na
Nitaondoka na familia.
kweli kweli.
Nitaondoka na familia. Nitakuwa niko Amerika lakini si hapana.
Mwaka kesho na change gari.
Mimi sijanunua gari, sinanunua gari.
Kwa ile basi imetokea wapi?
Ile gari ni gari la mke wangu, ile gari imetokea New, nilikwambia imetoka New Jersey. Mke wangu ameangalia kwenye online na ni kitu ambacho alikuwa nacho kwa roho. Mimi nitanunua gari yangu na akanunua ile. Vile vile na mimi ningali nitanunua gari, sitanunua kagari, nitanunua gari.
Ya size ile ya juu ya
Hapana, nitanunua gari ya thamani zaidi ya ile. Kama amenunua ya 40, mimi nitanunua ya 70, 80. Mimi nanunua gari.
ndio.
Nina familia yangu inakuja. Nina watoto wangu watatu wanakuja. Ningefurahi sana waje hapa, ha? Ili wakati ambapo mtakapohamishwa tukahame pamoja. Na kama watakuja watanikuta nimeshakuwa hiyo mahali, basi hata tushukuru Mungu.
Wape watazamaji kuhusiana na channel ya Bienve TV.
Wandugu zangu watazamaji kutoka Afrika na walioko hapa Amerika. Hapa tuko online na kijana wetu anaitwa Bienve TV. Hiyo ni channel yake iko sawa, na yule yote mwenye anahitaji kwa kweli kupata kitu kizuri, hebu fika Lancaster, mahali ambapo anaita Pennsylvania, utampata kijana huyo anaitwa Bienve. Channel yake ni mzuri sana.
Asikose kufanya nini?
Bo, Asikose kuzungumza naye kama kuna moja mbili tatu ambazo atazungumza naye, amfuatilie tu ili apate kushare.
Bila kuambia kusubscribe au.
Yote tu ni hivyo tu, kwa sababu ni kawaida.
Aya, asante sana. Ulikuwa nami Bienve hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Pennsylvania katika wilaya hii ya Lancaster. Kila laheri na Mungu azidi kuwa pamoja na. Asante.
Asante sana, nimeshukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Daudi Amani, kwa jina lingine ninaitwa Profesa. Na watu wengine watajua kwa nini huyu bwana anaitwa Profesa.
Professor.
Watajua wakati magari itakapokuja pale kunichukua na kunipeleka, ndo watajua kweli kumbe alikuwa ni profesa.
Kwa hiyo
Kama gisi Yesu alivyofariki, watu ndo wakasema kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu.
ukiondoka sifa atasema kumbe alikuwa professor.
Kumbe alikuwa profesa.
Professor wa nini? Professor wa nini?
Profesa wa Injili.
Asante sana.
Acha tushukuru Mungu. Yeah.